Yatakuwa ya nchi 34 kutoka bara la Afrika. Nchi 34 kutoka bara la Afrika. Mashindano yatafanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam, kwenye msikiti wetu ule wa Kinondoni ambao unaitwa msikiti wa Mfalme Muhammad wa Sita. Naomba mshike tarehe hizo, tarehe 11 mwezi wa 8, tarehe 12, 13, 14. Na wote tunakaribishwa, wanaume kwa wanawake kwa watoto. Fikeni kule tukaone jinsi wenzetu wanavyokuja kupambana kutoka nchi 33 na sisi tukiwemo nchi ya 34 ya bara la Afrika. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo nawaombeni tufike, na tarehe 14 hiyo siku ya Alhamis kutakuwa na maonyesho pale pale. Tarehe 12 na 13 kutakuwa na mashindano ya Qur'an. Washindaji kutoka nchi 34 tukiwemo sisi. Naomba mje kwa sababu kitu hiki hakijawahi kutokea kwetu. Na kilele itakuwa tarehe 14 mwezi wa 8. Siku hiyo ndio washindi watafahamika, kama tumeshinda Watanzania, kama wameshinda wengine, kila mmoja na bahati yake. Na mashindano hayo yatafanyika katika maeneo haya matatu. Nyinyi mnajua zaidi: Tajwid, Hafs na Warshi. Ndio mashindano haya makubwa ya nchi 34. Hili ni tangazo kutoka mheshimiwa wetu Mufti. Naomba sote tufike tukaone jinsi watakavyosoma wenzetu wanayotoka nchi 33 za bara la Afrika. Baada ya hapo, nawapongezeni akina mama Tehama, mmejua Waislamu hawa, wanawake wa Kiislamu, elimu dunia iko, elimu dunia ipo, elimu dini ipo. Sisi nani ametukataza? Hebu twendeni na sisi tujifunze masuala ya Tehama tafadhali. Weka huko pembeni. Kwa hiyo sasa mwisho naomba kumkaribisha mheshimiwa wetu kabisa, Mheshimiwa Zena Ahmed Said. Yeye ni katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tafadhali karibu mheshimiwa, najua aidha umeruka au umevuka bahari kuja hapa ili kuungana nasi katika shughuli hizi nzuri walizozifanya akina mama wenzetu. Please. Takbir. Takbir. Takbir.
Bi Shamim Khan, mwenyekiti wa taifa wa JUAKITA, pamoja na mbunge mstaafu wa Morogoro mjini, pamoja na nyadhifa nyingine serikalini za naibu waziri. Bi Zakia na Bi Asha, hawa ni wake wa Mheshimiwa Dr. Mohamed Gharib Bilal ambaye alikuwa ni makamu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4. Mtambua uwepo wa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa kamati ya kuhifadhi Quran, viongozi wa taasisi ya UMAIF, majaji wa mashindano haya wakiongozwa na jaji mkuu, kina mama ambao walishiriki kwenye mashindano haya, Kina mama wote ambao mmeweza kuhudhuria leo kwenye maadhimisho haya ya miaka 10 na mashindano haya, waandishi wa habari, mabibi na mabwana na wengine wote ambao sikuweza kuwataja kwa njia moja au nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya uhai na afya njema. Tumeweza kukutana hapa leo kwenye tukio hili la kuadhimisha miaka 10 kwa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'an kwa kina mama ambao wako wa rika tofauti tofauti mpaka miaka 78. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ambayo imeandaa mashindano haya. Si jambo rahisi, na mmesikia kwenye risala yao hapa wakisema kwa kweli kuna shida ya kupata wadhamini. Kwa hiyo kwa walichokifanya mpaka wakafanikisha mashindano haya na maadhimisho haya leo kufanyika, tunawashukuru na kuwapongeza sana, na niwatakie kila la heri, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta riziki kubwa baadaye ya kuweza kufanya mashindano haya na mambo mengine ya heri ambayo tunataka kuyafanya. Kwa aina ya kipekee niwapongeze wakina mama wote walioshiriki leo katika kushindana. Linatufanya wengine tufikirie, kwa kweli linafikirisha. Kama mama wa miaka 78 amepata ujasiri wa kuja kusimama hapa au kukaa hapa na kusoma, sisi wengine ambao umri wetu ni mdogo zaidi, nini kinatukwamisha tusifanye hayo? Kwa hiyo tukitoka hapa, mbali ya kwamba tumesikia mashindano haya, tutoke na mafunzo mahususi. Nini kingine tumekitoa kwenye hadhira hii? Niwapongeze wote ambao wameshiriki, na kama mmoja alivyotangulia kusema, wote ni washindi. Hii ya zawadi ya kwanza mpaka labda ya tatu na nini ni ziada tu, lakini kwa kuwa na ujasiri wa kuja hapa, wewe unahesabika kwamba tayari ni mshindi. Kwenye Uislamu tunatakiwa tushindane kwenye mambo ya kheri, na hili lilofanyika hapa ni moja ya mambo ya kheri. Tumekuwa tukielezwa na mashehe wetu kwamba kuna faida kubwa sana katika kusoma Qur'an, kuisomesha Qur'an na kuhifadhi. Na kuna hadithi nyingi sana ambazo zinazungumzia swala hili. Nitazisema mbili tatu tu kwa ajili ya kuweka msisitizo wa jambo ambalo limemalizika hapa punde. Kama ilivyopokelewa kutoka kwa Uthman bin Affan, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha. Hiyo ni hadithi imepokelewa na Al-Bukhari. Kuna hadithi nyingine ambayo imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, Allah anao watu wake katika wanadamu. Masahaba wakamuuliza Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni akina nani hao? Mtume wetu akasema, watu wa Qur'an ni watu wa Allah na ni wateule wake. Na hii imepokelewa na Ahmada na Ibn Majah. Ya tatu na ya mwisho nitakayoisema kwa leo imepokelewa kutoka kwa Abu Umama, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, naye amesema kwamba imepokelewa kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akisema, someni Qur'ani kwani itakuja siku ya Kiyama kuwa ni mwombezi kwa wenye kuisoma. Sasa hizi hadithi chache tulizosoma na tumezisikia hapa kwa pamoja na zile ambazo hatukuzisema hapa zinaonesha umuhimu mkubwa sana wa Qur'ani katika kuisoma, kuisomesha, lakini na kuihifadhi, kwani inatuletea faida kubwa sana katika maisha yetu ya dunia lakini na akhera yetu. Nimeona kauli mbiu hapo imeandikwa Qur'ani ni ukombozi. Na wote tunafahamu kwamba dini yetu ya Uislamu ni njia ya maisha. Sasa njia ya maisha inatakiwa mtu ujue unatakiwa uishije.
Ukiangalia kama unanunua mashine, hata ukichukulia gari, kuna kuwa na mwongozo wa jinsi ya kuliendesha. Na kama unataka liende vizuri lisipate hitilafu, soma ule mwongozo, utajua jinsi ya kuliendesha vizuri. Washe wapi, breki wapi, accelerator wapi, ufanye service kila muda gani na vitu vya namna hiyo. Sasa na sisi binadamu aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu, ametuletea mwongozo wake ambao ni Qur'an, na pia tumepata na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ili tuweze kuishi vizuri hapa duniani, ni vyema tukaisoma Qur'an na tukajua tafsiri yake kama ilivyosema pia hapa, ili tuweze kujua basi Mwenyezi Mungu anatuamrisha nini, lakini anatukataza yapi, na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasemaje katika kutuelekeza ili tuweze kuishi vizuri. Tukifanya hayo, maisha yetu yatakuwa mazuri hapa duniani, lakini na akhira naamini Mwenyezi Mungu atatupa daraja nzuri na tutakuwa ni watu ambao tumeweza kufanikiwa. Kina mama mara nyingi tuna majukumu mengi, na haya yanatufanya tunakosa muda wa kujiendeleza kielimu. Na nikizungumzia kielimu, nazungumzia elimu zote za dini pamoja na ya mazingira, kwa sababu hata ukiangalia kitabu chetu cha Qur'an ndani kule kimejaa taaluma za kila aina. Kuna mwongozo wa jinsi ya kuishi, lakini kuna mambo ya sayansi, sayansi jamii, jiografia, historia na kila kitu. Kwa hiyo si sahihi kutenganisha tukasema kwamba hii moja tuiache, ambao watu walikuwa wanaita elimu dunia. Lakini bila kuwa na hiyo pia, basi maisha yetu yanakuwa shida sana hapa duniani, kwa sababu unawapa watu fursa ya kukutawala bila wewe kuwa na mchango katika maamuzi. Kwa hiyo ni jambo la kheri kwa sisi wote kushiriki kwenye kujua elimu zote. Watoto wetu tunaanza kuwafundisha Qur'an na kuwafundisha masomo mengine kuanzia mwanzo. Na naamini hili jambo tunaweza tukalifanya sambamba tukafanikiwa kwenye yote. Kwa hiyo sijui, kila mmoja ana uchaguzi wake, lakini usimtenge mtoto ukasema kwanza unataka mpaka amalize kuhifadhi Qur'an ndio aende kusoma elimu nyingine. Unamweka kwenye disadvantage. Zote hizi mbili zinaweza zikaenda sambamba. Qur'an yenyewe imeshuka kwa miaka 23. Kwa nini sasa unataka we lazima kwanza amalize kusoma Qur'an yote aihifadhi? Na uwezo wetu uko tofauti, si kila mmoja anajibiza kutosha kuweza kuhifadhi Qur'an. Wengine watahifadhi faster, kwa hiyo atapata fursa ya kusoma ile nyingine kama ukifuata mrengo huo. Lakini mwingine atakuwa ni taratibu. Ibada nzuri ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda ni ile ambayo inafanywa kwa uendelevu, hata kama ni kidogo kidogo. Na tumeona haya mashindano, ukisoma historia yake, walianza kwa juzuu 2, wakaja 3, wakaja 5, 7, 10, 12, 15, 18 na sasa zimefika mpaka 20. Alhamdulillah, miaka 10 tunaendelea kuimarika. Naamini itafika baada ya miaka miwili mitatu tutakuja kuwa na juzuu 30. Kwa hiyo pointi yangu kwenye hili, naomba tuweze kubalance kina mama. Tufanye majukumu yetu, lakini na elimu zote hizi mbili kwetu sisi binafsi, lakini na watoto wetu ni lazima tuweze kuzitekeleza. Najua wakati mwingine huwa tunasema au tunatumia kwamba majukumu ni mengi, ni sawa, lakini tujue kwamba Mwenyezi Mungu sura ya kwanza kabisa aliyoiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amri ya kusoma. Na kusoma kama nilivyotangulia kusema, hii haikutofautisha ukisoma ndani ya Qur'ani sasa vitu vilivyomo na watu ambao wamesoma elimu nyingi hizi nyingine za kidunia ambazo tunaziona za kidunia, wakati mwingine wanaielewa zaidi Qur'ani na wanasilimu waliokuwa si Waislamu kwa sababu wa kuona kwamba hiki hakika ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu haiwezekani facts zilizopo ndani ya Qur'ani leo zilizoshushwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita zikawa kwamba ziko sahihi na sayansi ya leo inazisema kwamba ndio ilivyo. Kwa hiyo ukiwa na elimu zote mbili, uchamungu wako unaweza ukawa mkubwa zaidi, ikiwa tu hutakuwa na kibri, kwa sababu kibri na chenyewe ni katika dhambi mbaya na ndio iliyomponza Iblisi. Naamini ndio dhambi ya kwanza. Alijiona yeye ni bora kwa sababu anasema yeye ametengenezwa kwa material ambayo ni superior ukilinganishwa na Adam ambaye ametengenezwa kwa udongo. Lakini mbali ya kwamba mtume aliamrishwa kusoma, Adam binadamu wa kwanza baada ya kuumbwa, tunaambiwa Mwenyezi Mungu alimpa elimu ya vitu vyote. Bado msisitizo wa elimu uko pale pale. Kwa hiyo sisi hatuna kisingizio. Hata kama uko busy kiasi gani, jitahidi ujiendeleze. Na uzuri sasa hivi elimu ziko ndani ya viganja vyetu, kwenye simu unaweza ukasearch internet. Iko pale, ukiitumia vizuri itakufaidisha, ukitumia vibaya pia utaharibikiwa mwenyewe. The choice is yours. Chagua kwa busara, kwa sababu kila uchaguzi unaofanya unaenda kujaza kapu lako la kushoto na kupeleka pabaya, au kapu la kulia litakalokupeleka pazuri. Kwa hiyo kabla ya kufanya jambo jiulize, naenda kujaza kapu gani? Kwa sababu balance la hilo kapu litategemea sasa unakoenda. Mwenyezi Mungu ana rehema zake, anajua zaidi, kwa sababu hakuna ambaye atafanya ibada ya kutosheleza kuingia peponi bila rehema za Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atupe hatima iliyo njema sote sisi pamoja na ndugu zetu na Waislamu wengine wote. Ndugu zangu, sisi wakina mama ndio walezi, na sisi ndio tuna fursa nzuri sana ya kuanza kupandikiza fikra zilizo sahihi kwa watoto wetu wote wa kike na wa kiume, kwa sababu wanaanzia kwetu. Na ulezi huu unaanzia mimba inakotungwa. Wataalam wa sayansi wanatuambia leo kuanzia siku inapotungwa mimba mpaka kwenda siku 1000 ni siku muhimu sana kwa mtoto. Hapo ndio hata ile software, yani ile ubongo wake na ufahamu wake unapojengwa. Usipokula vizuri, mama huyu mwenye ujauzito na baada ya mtoto akazaliwa, asipolishwa vizuri, atakuwa kimwili lakini atakuwa slow. Yani ufahamu wake utakuwa kidogo umepungua, si sawa na ambaye amewekewa balanced diet. Kwa hiyo wakina baba, lisheni familia zenu vizuri, lakini wakina mama tujitahidi sana tule vyakula vilivyo bora, kwa sababu hapo ndo unaanza kumpenda mtoto wako kabla hata hajazaliwa, kwa kumpa sasa vile virutubisho vinavyotakiwa kumjenga kiakili akiwa ndani ya tumbo lako. Lakini si hilo tu, wataalamu wanatuambia ndani ya tumbo la mama, ikiwa utakuwa na stress, unaanza kumwathiri huyu mtoto kisaikolojia. Kuna watoto wanazaliwa baadaye wanakuwa na personality fulani hivi, unashindwa kuelewa imetoka wapi. Kumbe wakati mama huyu mjamzito alikuwa na stress kubwa sana. Inawezekana walikuwa wameamua basi tumemaliza kuzaa, ile mimba nyingine ikaingia. Baba mkorofi, mimi sikutaka hili, unaniongezea mzigo na vile na hivi. Mama yuko kwenye stress, mtoto anasikia huyu, anajua kwamba mimi sitakiwi. Anazaliwa anakuwa siku zote ni mtu mnyonge, anakuwa na hiyo tendency ya kufikiri kwamba hatakiwi, kwa sababu tuliingiza zile fikra kwa zile emotions, hisia za mama wakati mtoto yuko tumboni. Kwa hiyo tuwe makini sana wakina mama, kwa sababu afya za watoto wetu za kisaikolojia, lakini pia na za kimwili na za kiakili zinaanza kujengwa zikiwa kwenye matumbo yetu. Sasa kina baba, mtusaidie, acheni kutupa stress. Ebu tupembejeeni, mtuongezee mahaba na mapenzi ili tujisikie vizuri zaidi wakati tukiwa wajawazito. Lakini hebu leteni hao mahanjumati, balanced diet, tuweze kuzila vizuri ili tuweze kutengeneza kizazi kinachokuwa kiko fit kwenye pande zote, kimwili, kiakili. Lakini wakishazaliwa tunaanza sasa kuwajaza ilmu ambazo kiroho nao wanakuwa wako vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulizingatie hili. Wataalamu wameshaangalia, wamefanya tafiti, wamesema liko hivyo. Kwa hiyo na sisi tusikae nyuma, tuyafate huo ushauri, unaweza ukatusaidia. Na huwezi kutoa usicho nacho. Sasa sisi wakina mama tukiwa watupu, yani hatuna elimu, tunawafundisha nini watoto wetu? Na sisi ndio walimu namba moja. Ukiwa wewe ni mtu ambaye huko vizuri kisaikolojia, utamjaza mtoto huyu hofu tu ya yale ambayo wewe unayahisi, ambao mengine pengine hayana ukweli. Lakini ukiwa uko barabara, huyu mtoto unaanza kumjaza confidence, unaanza kumjaza kwamba anaweza akafanya mambo makubwa, lakini anatakiwa apite kwenye njia hizi na zile. Miongozo ya Mwenyezi Mungu ni muhimu. Kwa hiyo kuelimika sisi na wale wenye mila za kutenga wakina mama wakiona sio muhimu, Kwa kweli hii ni mila ambayo inatakiwa iache, kwa sababu kama hujampa kipaumbele mwanamke, hata wewe mwanababa utaathiriwa, kwa sababu unaanza kwenye mikono yetu. Tutakujaza ujinga kama hatujaelimika. Kwa hiyo lazima kipaumbele kumwelimisha mwanamke kipewe pale kwa ajili ya majaliwa yaliyo bora ya kizazi chetu kinachokuja. Niwapongeze waandaaji, nimeona mashindano haya yameandaliwa kitaalamu. Sijahudhuria yaliyopita, lakini ile tu kitendo kwamba hata uchaguaji wa maswali hapo kwa kompyuta, mashallah, naona yaenda vizuri. Katika nafikiri ndio majaji wale, naona mabinti wawili wamesoma na mwanangu. Nyinyi si mlisoma Yemen nyinyi, Aza na Salma. Kwa hiyo wako umri, kuna mabinti hapo ni umri wa mtoto wangu wa kwanza. Na kama mnavyosema unaweza ukawa na elimu zote. Mabinti wameelimika, lakini wako hapo leo kama watu waliohifadhi Qur'ani na wanawatendea haki wengine katika kuwapa moyo, lakini na katika kujaji vizuri ili kila mmoja apate anachostahiki. Kwa hiyo imeandaliwa vizuri kwa kompyuta. Hii inatuonyesha kwamba sisi Waislamu sio kwamba siku zote tubaki nyuma. Bahasha zile zishaisha, sasa hivi tunaenda na sisi kwa kufata teknolojia. Lakini pia kama nilivyosema, waliokuja hapa wametufikirisha kwamba kama kwa umri wao bado wameweza kutenga muda wakafanya hivi, sisi kwa kweli nini ambacho tunakisubiria? Na tunatakiwa kama wazazi tufundishe kwa mfano. Haiwezekani wewe ukiwa mzazi, baba au mama, unamwambia mtoto wako kadurusu, alafu wewe uko kwenye TV unaangalia mpira au tamthilia. Watoto wanafuata unayoyafanya, sio unayoyasema. Kwa hiyo wewe basi hebu kaa na wewe uonekane unafanya kinafanana na hicho unachowahimiza wenzako wafanye. Hao watoto, kila unachokifanya watoto wanasema wanafata nyayo za wazazi, viongozi au wakubwa wao. Sasa je, nyayo zetu sisi kama wazazi au viongozi zinaelekea wapi? Kwa sababu kama nyayo zako zinaelekea kubaya, kuna kundi linakufuata. Kama mzazi, kuna watoto wanakuangalia, kuna ndugu zako wanakuangalia na wengine wanaokuangalia. Kama nyayo zako zinaelekea kubaya, unawapeleka hawa pia wewe. Kwa hiyo utakuwa pia na kujibu, kwa sababu kuna wachunga wa aina mbalimbali katika familia na kadhalika. Hata ukiwa kiongozi pia ni mchunga kundi ulilopewa kuliongoza. Kwa hiyo tujitahidi sana, sisi tumepewa dhamana kubwa sana, kama ukiwa kiongozi, kama ukiwa mama au ukiwa nafasi yote ulionayo, uitendee haki na nyayo zako ziende kuzuri, ili yoyote yule anayeamua kukufuata basi naye uwe unampeleka kuzuri. Kwa sababu anasema lazima audio ambao ni maneno iwe inaendana na video ambao ni matendo. Usio unasema kitu ambacho hukitekelezi. Kwa maana hiyo, hili linatupeleka kwamba lazima tuwe watu wa mifano bora kwa watoto wetu, kwa sababu maslahi ya familia ambapo ndo tunaanza kuwalea watoto wetu, lakini na ya taifa ambao hawa watoto wetu ndio wanakuja kushika nyadhifa mbalimbali kuanzia level za vitongoji, vijiji, tarafa, kata, wilaya, mkoa, wizara na taifa huko, zinatutarajia sisi tuwe tumewajenga vizuri ili tuwe na taifa ambalo lina ustawi. Kama nilivyosema, mama ndio mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo lazima tuweke mila sahihi ndani ya watoto wetu. Kwa hata ile ambayo tunasema kuna mfumo dume umetawala, hatupendi pendi kwenye baadhi ya vitu, lakini nani anaulisha huu mfumo dume uendelee? Ni sisi kina mama. Sisi ndio tunawapa kipaumbele watoto wa kiume tukawaacha wa kike. Sisi ndio tunawapa makazi mengi watoto wa kike, hawapati muda kujisomea vizuri, wa kiume ukawaacha wao wakaendelea na zao, either wakacheza video game au wakaangalia TV au wakafanya mengine. Kwa hiyo sasa tuwe na utashi wa kupandikiza usawa wa kijinsia, na nikisema usawa wa kijinsia kwa mujibu wa mila na desturi yetu ya Kiislamu, yale mafunzo tuyazingatie. Lakini kuna mambo mengine kama aliposema hapa ukhti kwamba leo wengine mngewachia watoto waume zenu, kuna ubaya gani kwenye hilo? Mimi nafikiri ni jambo la kheri, lakini inawezekana wengine mila yake haimruhusu. Mtoto hawezi kulelewa na baba, ni lazima mama. Wengine wakina baba kuingia jikoni mwiko. Sasa mila za namna hiyo ambazo hazitufai tuachane nazo. Mila yetu kubwa hiyo ya Kiislamu, miongozo inasema nini? Na ukiangalia mila ya Kiislamu kwa kweli mwanamke amepewa upendeleo mkubwa sana. Tatizo hatujui haki zetu, na usipojua haki yako utapokwa hiyo haki, hata hujui kama umenyang'anywa.
Kuna wanawake wengi wanadhalilika, wanateswa, wanaonewa kwa sababu tu hawajui haki zao kwa misingi ya Kiislamu zikoje. Ukizijua utaweza kuzisimamia kwa njia ya kidiplomasia kabisa, wala sio kwa jeuri, ukazidai, kwa sababu utamrudisha kwenye mafunzo kwamba hili unalofanyia si haki na si sahihi kwa mujibu wa miongozo ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ni waombe wakina mama tusiwe dhalili, tuwalee watoto wetu wa kwanza kwa kujitambua sisi na kujua sisi majukumu yetu, lakini sisi haki zetu ni zipi. Tuna majukumu mazito sana ndani ya familia, mbali ya kuwa ndio walimu wa kwanza, lakini sisi mtoto akiumwa tunaanza kuwa manesi, madaktari kwanza kabla hajaenda hospitali, lakini ndio wasuluhishaji wakubwa wa migogoro. Watoto kila siku wanapigana ndani ya nyumba na majirani pia huko kusuluhisha, Kwa hiyo sisi ni wasimamizi wa nidhamu wa kwanza. Kwa kama tunaona watoto wetu hawana nidhamu huko, kwanza tuanze kujitathmini, tunafanyaje? Je, tumelegea katika kutoa nidhamu kwa watoto wetu? Tusiwadekeze watoto, lazima tuwe na tough love. Mfundishe mtoto, mpe adhabu stahiki, tusipitilize. Wakati mwingine kuna wazazi wanaadhibu mtoto mpaka wanataka kumuua. Manake wewe una miaka yako 45, una mtoto wa miaka 10, unatarajia awe na hikma na fikra zako wewe ambazo umekusanya kwa miaka yote ya 45. Anakosea, unaanza kumtandika, unampa adhabu mpaka unataka mtoto wako mwenyewe mpaka unataka kumuua. Sio sahihi, lazima tutathmini, huyu ni mdogo bado hajapata experience kama yako wewe mtu mzima. Tujifunze pia kuambia madhara ya yale mambo wanayofanya watoto, kwa sababu wana akili na wenyewe. Akielewa jambo hili madhara yake nini, inakuwa ni rahisi zaidi kuacha kuliko akiwa hajui, anahisi tu mzazi hapendi. Kwa hiyo atakuwa anajificha, atalifanya ukiwa hupo. Lakini akijua hili lina madhara haya, na hata Mwenyezi Mungu amekataza, na kwamba be careful when the judge is the witness. Unaenda kujitetea wapi? Kama unaniogopa mimi mama yako au baba yako sipo, sawa, lakini unakokifanya hicho Mwenyezi Mungu anakuona, na yeye ndo hakimu na yeye ndo shuhuda, unajiteteaje? Na tumeambiwa mpaka viungo vyetu vitaenda kushuhudia maovu yetu tunayofanya. Kwa mweleze mtoto huyu kwa kutumia logic, kwa kutumia busara. Akikuelewa itakuwa umemtengenezea msingi mzuri wa kuacha maovu kuliko ukiwa tu unakemea bila kutoa sababu. Kwa hiyo tujifunze kuwaeleza watoto wetu madhara ya matendo yasiyokuwa yanafaa, wataelewa zaidi. Mambo mengi naona nimeshazungumza. Sasa nataka nielekee kwenye time management. Ratiba niliyopewa ilikuwa tunaanza mashindano saa 1:30. Kabla sijaondoka kule nikaambiwa subiri kidogo, watu bado ndo wanaingia ingia. Kwa mimi nimeondoka nyumbani 1:30, mwisho nikasema nakwenda kusubiria huko huko. Sasa nimefika hapa, tumekaa, tumeanza ratiba nafikiri saa 3:30. Masaa mawili mbele. Najua kina mama tuna sababu nyingi na visingizio vingi. Nyumbani lazima uweke si mambo sawa na nini, lakini kupanga ni kuchagua. Unapojua una ratiba fulani, amka mapema, weka mambo yako sawa, njoo kwa wakati. Kuna watu hapa wamefika mapema sana, sio fair kwako. Kwa hiyo tukifika mapema inatusaidia na kumaliza mambo yetu mapema na kufanya vizuri. Lakini kikubwa ni wakumbushe, sisi Waislamu tunatakiwa tuwe time conscious, yani tuko very disciplined kwenye time. Kwa sababu ukiangalia ibada zetu zote ni time based. Kuswali kuna wakati wake, sio unaswali unavyojitakia wewe. Kwenda kuhiji lazima uende kwa muda uliowekwa, huwezi kwenda muda unaotaka wewe. Ramadhani lazima muda ufike, huwezi kusema Ramadhani ya mwezi huu, mwaka huu mwezi Mei mimi nitakuwa busy na ngoja nifunge mwezi February ili ikifika muda huo mimi nishamaliza. Huwezi, ni lazima ufunge kwa wakati. Kwa hiyo ibada zetu zinafundisha kujali muda. Sasa tukitaka mambo yetu yawe mazuri, lazima tuanze kuwa na discipline ya muda. Tuwe na discipline ya muda. Nidhamu ya muda ni jambo zuri sana, kwa sababu unapopanga unajua jambo lazima ujiwekee hili unafanya kati ya muda gani mpaka muda gani. Sasa ukiwa umekiuka hujaanza hapo, ina maana kila kitu umeshakiharibu, umevuruga kwenye ratiba hiyo. Halafu tutashangaa kwamba mambo yetu hayafanikiwi. Kama tunataka kushiriki kwenye biashara, umepeleka zabuni ukaambiwa umepata, halafu tunataka hivi vitu kwa mujibu wa mkataba utuletee ndani ya wiki 2.
Ukipeleka baada ya mwezi, kwanza umedefault, huo mkataba huo umevunja, unaweza ukashtakiwa, lakini wewe unaweza usipewe kazi tena, alafu utamlaumu nani? Kwa hiyo ukijifunza kwenda kwa wakati inatusaidia. Hii ilikuwa ni reminder tu. Bahati nzuri leo nina siku nzima hapa, kwa hiyo sikuwa na engagement nyingine. Mimi nipo tu, lakini nimeona lazima tukumbushane kwenye hili kama tunataka kufanikiwa mambo yetu, kujali muda kwa sababu itatusaidia sana. Kwenye risala imezungumzwa hapa na taasisi ya Umaif, wana changamoto kubwa sana kuandaa mashindano haya kwa sababu ya kukosa wadhamini, na pia wana eneo la square mita 600 kama sikosei, wanataka kulinua waweze kujenga madrasa ya kuwafaidisha. Hii taasisi tumesikia historia yake na ina mchango mkubwa sana katika kufanya mashindano haya mpaka leo amefikia hapa. Niwaombe ndugu zangu Waislamu na wengine wote watakaoguswa waweze kuchangia. Haya ni mambo ya kheri. Ukisaidia kwenye kununua hichi kiwanja, niliambiwa thamani yake ni milioni 60. Unajiwekea katika sadaka tujaria. Hata ukiondoka wewe mambo yako unaendelea kupata dividend. Sana umenunua share kwenye taasisi fulani. Si lazima uwe ni nyingi, kutoa ni moyo. Na kwa wingi wetu kila mmoja akitoa kidogo kidogo itasaidia. Kwa hiyo hebu tuchangieni kwa kweli taasisi iweze kupata hicho kiwanja, kutanua madrasa haya ambayo inasaidia watoto wetu. Lakini inapofika muda kama huu kwa ajili ya mashindano namna hii, pia tuwe wepesi katika kuchangia, ili kwa sababu wote hapa tunafaidika jamani. Kwa kuja kusikiliza tunahamasika, lakini kwa mengine yanayozungumzwa pia tunaweza kufaidika. Nimeomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe wote tuwe na moyo wa kutoa. Sasa niko kwenye kumalizia. Nimalizie kwa kuwashukuru wote kwa kweli. Nianze na waandaaji, nije na majaji, mmefanya kazi kubwa sana, lakini washiriki, wahudhuriaji shughuli ni watu. Mngekuwa hampo hapa majaji hao wangeweza wakajaji, lakini isingenoga. Kwa hiyo alhamdulillah tunawashukuru sana wafadhili ambao wameshiriki katika kusaidia shughuli hii ikaweza kufanyika, vyombo vya habari ambavyo ni vingi sana, alhamdulillah tunawashukuru sana. Kwa yoyote linalofikia, Mwenyezi Mungu awarejeshee kheri kutokana na nyinyi kuweza kuyatangaza mahali mbalimbali duniani. Kina mama, niwaombe sana tushikamane ili kujenga jamii yetu iliyo bora kwa kufuata maadili yetu. Muombe Mwenyezi Mungu awaongoze viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, waweze kutuongoza vizuri nchi yetu iweze kupata mafanikio. Lakini viongozi wengine, makamu wa rais, waziri mkuu na makamu wa kwanza na wa pili wa rais kule Zanzibar, na wasaidizi wao wote ambao wameteua katika ngazi mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu atupe kheri nyingi na atuongoze sisi raia ambao tunaongozwa. Tuwe ni watu ambao tunaipenda nchi yetu, tusitumiwe na maadui, kwa sababu kuna kutumiwa na maadui na ukaharibu amani ya nchi yako. Tusitumiwe na maadui, tuweze kushiriki katika kazi za maendeleo, katika kuleta maendeleo ya ujumla ya nchi yetu. Mwishoni kabisa niwaombe tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, wote tuwe tayari kuhesabiwa. Na ni sensa ni jambo muhimu sana, na katika Uislamu sitalizungumzia hilo, pia inaruhusiwa kwa sababu ukiangalia kule kuna hesabu zinatajwa, na hesabu sensa ni masuala ya hesabu, kujua tuna idadi gani, aina gani, wapo wapi, ili basi rasilimali za nchi ziweze kupangwa vizuri kutuletea maendeleo wote. Tusiposhiriki tunaipa wakati mgumu serikali, mipango inaweza siende sawa, alafu tutakuwa wa kwanza kulaumu. Kwa hiyo niwaombe wote tuwe tayari kuhesabiwa siku hiyo ikifika. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Takbir. Takbir kina mama. Mmemsikia mgeni rasmi? Jamani kina mama, mmemsikia? Na mimi nikiwa mkubwa nataka kuwa kama yeye. Kiukweli kuna jambo la kujifunza. Sina cha kuongezea isipokuwa yako mengi ya kujifunza.
Kama kina mama tutafanya kama alivyosema mgeni rasmi, tudili na watoto wetu vizuri, wa kike na wa kiume. Tunapokuwa na kiongozi kama mgeni rasmi Ukhti Zena, hivi sisi Waislamu kuna kitu cha kukihofia? Hapana, tutaishi siku zote na amani. Kama mimi mpaka sasa hivi nina amani. Siku zote nilikuwa nakuona kwa mbali, lakini leo nimekuona karibu. Yaani natamani lecture yako ningeilipia, ila sina cha kukilipia. Alhamdulillah. Takbir kina mama. Sasa mlosinzia naomba muamke. Na wale ambao wanatufuatilia, anasikiliza sauti tu uko jikoni, asogee kwa karibu. Muda huu umefika kwa sasa nimpe fursa jaji kiongozi atutajie nani kawa nani. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa pia, ikumbukwe kwamba fainali zetu zilianzia jana, isipokuwa kwa sababu makundi ni mengi na kama ulivyosema time management, ingawaje tumefeli kidogo, sio sana. Mwakani inshallah tutajiimarisha zaidi, tukaona tupunguze makundi. Kwa hiyo kuna makundi ambayo wamesoma jana na kuna makundi ya leo. Kwa hiyo tunamuomba jaji kiongozi atutajie matokeo yatokea jana. Washiriki mupo? Washiriki takbir! Mmechoka. Takbir! Amkeni sasa. Karibu Ukhti Siti. Mheshimiwa mgeni rasmi na waalikwa pia, naomba katika zoezi la utoaji wa zawadi nitakuwa naita watu kwa ajili ya kutoa zawadi. Na katika kundi la juzuu 1A na juzuu 1B watakaokuwa wanatutolea zawadi ni Bieshe Sururu. Bieshe Sururu, karibu juu uweze kuwakabidhi zawadi. Nyanyuka Bieshe kidogo tu. Katibu Mkuu JUAKITA pamoja na Dada Tunu Hassan kwa niaba ya waandishi wa habari wote waliohudhuria hapa. Bieshe Sururu, Katibu Mkuu JUAKITA Taifa. Ukhti Siti, naomba uanze kutoa matokeo. Ukhti Siti, naomba uanze kutoa matokeo. Tutawaita watu wachache wachache kwa ajili ya kutoa zawadi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala man qala ashrafu ummati hamalatul Quran, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, kabla ya kutaja matokeo, kwa niaba ya majaji wenzangu, napenda nitoe pongezi kwa washiriki wote ambao wameshiriki katika mashindano haya, kwani tumewasikia kila mmoja kaonyesha umahiri wake na jitihada zake katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa tu niseme ya kwamba wote ni washindi, na katika mashindano lazima apatikane mshindi zaidi ya washindi. Hivyo basi, ambao hawakubahatika kupata nafasi wasivunjike moyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine waendeleze jitihada Kwani malengo ya mashindano si kupata zawadi. Malengo ya mashindano ni kushajiisha, ni kuangalia namna gani tunaweza tukafikia katika malengo ya kuhifadhi kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mashindano haya yalianza jana katika ukumbi wa City Garden, ambapo kuna baadhi ya makundi yalijajiwa, nayo pia tutatoa matokeo yake katika siku ya leo. Makundi ya jana ambayo yalishiriki ukumbi wa City Garden ni kundi la juzu 1A na kundi la juzu 3 A na B na kundi la juzu 5 A na B na pia kundi la juzu 10. Hivyo basi tukianza na kundi la juzu 1 A, mshindi wa tatu katika kundi hili ni Ukhti Hawa Khatibu Hamisi akitokea Almadrasat Rushduddin akiwa na maksi 97.5.
Takbir! Takbir! Mshindi simuoni, na kuomba mshindi ukitajwa uwahi haraka, kwa sababu ukichelewa tutasoma wa chini yake. Takbir kina mama. Mshindi wa tatu juzuu moja anapata zawadi ya 80,000. Takbir! Mambo mazuri leo nyumbani, utapokelewa kama malaika leo. Karibu baby. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzu 1A ni Ukhti Mariam Shaban Saidi akitokea Almadrasat Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 98. Takbir.
Allahu Akbar. Mshindi wa pili juzuu moja zawadi yake ni 90,000. Takbir! Jamani kina mama hata siwaelewi. Takbir! Takbir!
Mshindi wa tatu katika kundi hili ni Ukhti Joha Saidi Ali akitokea Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 98.5. Takbir.
Allahu Akbar. Zawadi ya mshindi wa kwanza juzuu moja ni shilingi 100,000. Takbir! Mna wivu. Takbir! Sijasikia bado. Takbir! Kidogo mna afadhali.
Tukiingia katika kundi la juzu 1B ambalo kundi hili ni la wamama ambao wana umri mkubwa kidogo.
Washindi mchangamke kidogo.
Mshindi wa tatu katika kundi hili ni Ukhti Sada Omar Sheha ambaye ametokea Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 94.75.
Takbir! Mshindi huyu zawadi yake ni shilingi 80,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzu 1B ni Mama Amina Rashid Mziwanda akitokea Darul Quran akiwa na maksi 95. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi huyu zawadi yake ni shilingi 90,000. Jamani washindi siwaelewi, sijui hamjafurahi. Yaani mimi nimefurahi kuliko nyinyi. Ukitajwa yani unachangamka. Changamka tuonyeshe kama kweli umefurahi. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu 1B ni Mama Fauzia Mtumwa Nasudi akitokea Nurul Huda akiwa na maksi 96. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi huyu zawadi yake ni shilingi 100,000. Takbir! Ukhti Siti, Subiri kidogo. Kabla hujaendelea kundi jingine, kuna zawadi hapa, kuna mhisani amejitokeza, anasema katika makundi yote 9 washindi wote wa kwanza watoto wao whether awe form 1 mpaka form 6 atapata nafasi mtoto wake kusoma bure. Hii ni taasisi ya Islamic Development Foundation. Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Miongoni mwa shule ambazo wao wamezitaja ni Ilala Islamic Boys, Dar es Salaam Islamic Girls, Kunduchi Girls pamoja na yes, ni hizo tu. Takbir!
Tukiingia katika kundi la juzuu 3 A. Katika kundi hili mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Naima Abdallah Juma akitokea Almadrasati Iqra akiwa na maksi 94. Takbir!
Allahu Akbar. Takbir! Mshindi huyu zawadi yake ni shilingi 100,000. Takbir! Kina mama, takbir!
Akifuatiwa na mshindi wa pili ambaye ni Ukhti Tausi Hassan Kamba akitokea Almadrasat Qadiria akiwa na maksi 94.5. Takbir!
Allahu Akbar. Na mshiriki huyu zawadi yake ni shilingi 130,000. Takbir! Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 3A ni Ukhti Shekha Masudi Rashid akitokea Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 97. Takbir!
Allahu Akbar. Na mshindi huyu zawadi yake ni 150,000, 150,000. Takbir!
Tukiingia katika kundi la juzuu 3B,
Ukhti Siti. Ukhti Siti, samahani kidogo. Kundi hili la juzu 3 ba ningemuomba Ukhti Neema Kiure kutoka Ernest and Young na Ukhti Samira kutoka Asas na Bi Mariam Mtambo muje mwakabidhi zawadi. Ukhti Neema Kiure kutoka Ernest and Young, Ukhti Samira kutoka Asas na Bi Mariam Mtambo. Ukhti Siti, naomba tuendelee.
katika kundi hili la juzuu 3B, mshindi wetu wa tatu ni Bilulua Suleiman Seif akitokea Almadrasat Irshad akiwa na maksi 94. Takbir!
Allahu Akbar. Mshiriki huyu zawadi yake ni shilingi 100,000. Takbir! Takbir kina mama. Bilulua huyo mmemuona. Takbir! Mshindi wa pili.
Mshindi wa pili ni Bihaulat Juma Muhammad akitokea Almadrasat Ashabul Kahfi akiwa na maksi 95. Takbir!
Allahu Akbar. Na mshindi wetu zawadi yake ni shilingi 180,000. Takbir! Ikumbukwe kwa washindi wote wa kwanza, mtoto wako atasoma bure Ilala Islamic Foundation.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu 3 ba ni Ukhti Sofia Idi Sakulo akitokea Madrasa Imran akiwa na maksi 95.5. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 150,000. Takbir. Niwaombe mkapumzike, msije mkachoka miguu. Na kwa kukabidhi zawadi za juzu 5, niwaombe mwenyekiti JUAKITA Kinondoni, mwenyekiti JUAKITA Ilala na mwenyekiti JUAKITA Ubungo. Ukhti Siti, tuendelee.
Tunaingia katika kundi la juzu 5. Katika kundi hili la juzu 5 A, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Hadia Numan Abdurrahman akitokea Almadrasat Hijra akiwa na maksi 95. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wetu zawadi yake ni shilingi 140,000. Takbir. Takbir kina mama.
Na mshindi wa pili katika kundi hili ni Ukhti Riziki Kombo Asmani akitokea Darul Ulum akiwa na maksi 96.5. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 160,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu 5 A ni Ukhti Shemsa Hamadi Ali akitokea Almadrasat Iqra akiwa na maksi 97. Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 180,000, lakini pia kama ana mtoto anayesoma form 1 mpaka form 6 bure kabisa. Takbir. Ilala Islamic Foundation wamenifurahisha vya kutosha. Takbir.
Tukiingia katika kundi la juzu 5 ba, mshindi wa tatu ni Bi Mwanaharusi Ali Mikoma akitokea Almadrasat Qadiria akiwa na maksi 94. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 140,000. Takbir. Takbir.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzu 5 ba ni Bisafia Sefu Ali akitokea Almadrasat Iman akiwa na maksi 95.5. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 160,000. Takbir. Takbir.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu 5 ba ni Bisalma Abdallah Muhammad akitokea Almadrasat Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 94.5. Takbir.
Allahu Akbar. Zawadi yake ni shilingi 180,000.
Lakini pia kama anaye mtoto anayesoma form 1 mpaka form 6 Ilala Islamic Foundation ni bure kabisa. Wale wanaotuangalia kupitia ZBC na wote waalikwa hapa, ukijisikia kuongeza zawadi kwa washiriki, nafasi zipo wazi, tunawaruhusu. Muione kamati tujue tunayapanga vipi. Takbir! Mmechoka. Takbir! Tutakuwa tutoi lunch yetu sisi. Takbir! Kuna lunch. Hao ni washindi wa juzuu 5 A na B. Niwaombe mkapumzike. Katika utoaji wa juzuu 10 zawadi zao watapewa na Ukhti Salama Adam, Bi Nurat kiongozi wa uhamasishaji Ilala Juakita, Ukhti Amina kiongozi wa uchumi Juakita Ilala. Ukhti Salama Adam, Bi Nurat kiongozi wa uhamasishaji Ilala Juakita, Ukhti Amina kiongozi wa uchumi Juakita Ilala. Takbir! Kina mama wenye watoto jamani, mnatukosesha uhondo vizuri.
Katika kundi hili la juzuu 10, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Rahma Ali Juma akitokea Almadrasat Bilal Vikindu akiwa na maksi 95.5. Takbir.
Allahu Akbar, na zawadi yake ni shilingi 160,000. Takbir! Takbir! Mshindi wa pili.
Na mshindi wa pili katika kundi hili ni Ukhti Najma Hassan Bakari akitokea Almadrasat Hijra akiwa na maksi 95.6. Takbir.
Allahu Akbar. Takbir! Mshindi huyu zawadi yake ni shilingi 180,000. Takbir! Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 10 ni Ukhti Mariam Musa Ali akitokea Almadrasat Zainul Abidin akiwa na maksi 96.5. Takbir.
Allahu Akbar, na zawadi yake ni shilingi 200,000. Lakini pia kama ana mtoto anayesoma form 1 mpaka form 6, kuna shule hizi Ilala Islamic Boys, Dar es Salaam Islamic Girls, Kunduchi Girls pamoja na Kiblatain Secondary Boys. Takbir! Kwa utoaji wa zawadi kundi la juzuu 15.
Tukiingia katika kundi hili la juzuu 15,
Subiri kidogo Ukhti Siti. Katika kundi la juzuu 15, kundi la juzuu 15, namuomba sasa mgeni rasmi, na kuomba pole umechoka, na kuomba mgeni rasmi Mama Shamim Khan, na kuomba Bi Zakia Bilal na Bi Asha Bilal, na waomba. Takbir! Takbir!
katika kundi hili la juzuu 15 Ni Ukhti Salma Kombo Kasim akitokea Almadrasa Darul Ulum akiwa na maksi 94.75.
Takbir. Zawadi yake ni shilingi 180,000. Takbir. Takbir kina mama. Mmechoka. Takbir.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 15 ni Ukhti Aisha Omar Ali akitokea Almadrasa Bilal akiwa na maksi 95. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 200,000. Takbir. Takbir.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 15 ni Ukhti Aisha Shela Rashid akitokea Almadrasa Iqra akiwa na maksi 96. Takbir.
Allahu Akbar. Zawadi yake ni shilingi 200,000. Takbir. Takbir.
Baada ya kutoka kundi hilo la juzuu 15, linalofuata ni kundi maalum ambalo ni la mama ambao wana umri mkubwa. Na kwanza kabisa nimtaje Biwasila Masudi Jongo ambaye anatokea Madrasa Iman. Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Naombeni mumsaidie Biwasila kuinuka. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 100,000, lakini pia ametokea mhisani ambaye yeye hataki kutajwa jina lake, anasema mimi nitawaongezea 50. Kwa hiyo inakuwa zawadi yake 150,000. Takbir. Na kama kuna mhisani mwingine, hiyo ni kamati, tumuongezee Biwasila na wengine. Takbir. Huyo ndo Biwasila. Ukhti Siti.
Na wa pili ni Bihawa Ali Boki ambaye anatokea Almadrasa Abdurrahman akiwa na maksi 93.5. Takbir.
Allahu Akbar. Na zawadi yake ni shilingi 100,000, na mhisani wetu ameongeza 50,000, inakuwa 150,000. Takbir. Takbir.
Na anayefuata ni Bisikitu Juma Muhammad ambaye anatokea Madrasa fi Sabilillah akiwa na maksi 92. Takbir.
Allahu Akbar. Takbir. Tukumbuke kuwa Bisikitu yeye ni mlemavu wa macho. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 100,000 jumlisha na 50,000 kutoka kwa mhisani, 150,000. Takbir.
Tukiingia katika kundi la tahqiq, katika kundi la tahqiq nimlete kwenu Bi Hija Hamisi Salum akitokea Almadrasa Tahfidh Unguja akiwa na maksi 97.3.
Takbir. Mshindi simuoni. Njoo mbele mama. Takbir. Zawadi yake ni shilingi 100,000 ukijumlisha na 50,000 ambayo wahisani wetu wametuongezea inakuwa 150,000. Takbir.
Katika kundi la tahqiq, huyo ni Ukhti Bihija Hamisi Salum akitokea Tahfidh Unguja. Takbir.
Allahu akbar. Takbir.
Akifuatiwa na Bizena Kasim Kandazi pia akitokea katika Madrasa Tahfidh Unguja. Takbir.
Allahu akbar. Na zawadi yake ni shilingi 100,000. Tunamwongezea na 50,000 kutoka kwa wahisani wetu na kuwa 150,000. Takbir. Unaona alivyochangamka mambo namna hiyo. Takbir. Washiriki mlobaki nyie wote vijana. Yaani ukichelewa nafasi yako tunampa chini.
Hao ndio washindi katika mashindano yetu ya haya, na kwa niaba ya majaji wenzangu naomba niombe msamaha pale popote ambapo mtaona labda tumekosea, kwani sisi ni binadamu, hakuna mkamilifu, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutuwezesha zaidi na zaidi katika kufanikisha majambo haya. Na pia kumradhi, kuna washindi wa juzuu 20.
Ukhti Siti ndio wenyewe hao. Ndio wenyewe tunawasubiri hapa. Takbir! Mabingwa wa siku ya leo, tukiwa tunaadhimisha miaka 10 ya UMAIF kuanzisha mashindano haya ya kina mama. Mlete mshindi wa tatu juzuu 20. Mshindi wa tatu Ukhti Siti.
Mshindi wa tatu katika kundi hili la juzuu 20 ni Ukhti Amina Mbaruk Muhammad akitokea Almadrasa Nurul Yaqin akiwa na maksi 98. Takbir.
Takbir! Takbir kina mama. Mlimsikia Ukhti Amina alivyosoma? Takbir! Au arudie tena? Mlitaka nipige takbiri, sikutaka. Saizi nawapigia kimya. Takbir! Takbir! Zawadi yake ni shilingi 200,000.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 20 ni Ukhti Suria Ali Bakari akitokea Madrasa Raudha akiwa na maksi 98.75.
Takbir! Mshindi wa pili sasa. Mshindi wa pili zawadi yake ni shilingi 250,000 jumlisha na kiwanja chenye nyaraka za mauziano. Kwa tunampa kiwanja. Suria leo unapokelewa baby. Takbir! Tukumbuke Suria ni bi harusi eh? Takbir! Hana hata miaka miwili toka aolewe. Takbir!
Na mshindi wa kwanza au mshindi wa washindi katika mashindano yetu haya ni Ukhti Mariam Yunus Ibrahim akitokea Almadrasa Ummul Mu'minin Aisha akiwa na maksi 96. Takbir.
Allahu akbar.
99. Takbir.
Allahu akbar. Mshindi wa kwanza huyo. Ukhti Siti, mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza zawadi yake shilingi 300,000 na kiwanja kilichopimwa na chenye hati miliki. Haya ni mambo ya Datum Company Limited. Takbir! Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Siwaelewi kina mama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu
Allahu akbar walillahil hamd. Mmemwona? Huyu ndio bingwa wetu wa leo. Takbir! Simama mbele basi kwanza wakuone. Mbona una haraka? Ukhti, simama mbele kwanza wakuone.
Na pia katika kundi maalum la wamama ambao wana umri mkubwa kuna Bihawa Muhammad Bakari, anaombwa aje mbele, akitokea Almadrasat Abdurrahman Arusha. Takbir!
Takbir! Zawadi yake ni shilingi 100,000 ukijumlisha na 50,000 inakuwa 150,000. Takbir! Washiriki na washindi, naomba mukae hapo hapo msiondoke. Takbir!
Baada ya kutangaza hao ndio washindi wa mashindano yetu ya leo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kupata nafasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana Ukhti Siti, alkamalu lillah. Aliokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake, na watetea kwa hilo. Niliombe japo lilokuwepo juu msishuke, na kuombeni Mama Shamim. Mama Shamim, tulie kidogo, wape zawadi wahisani wetu. Wanasema hawako radhi na hawajisikii vizuri mpaka wakushike mkono. Kuna zawadi maalum. Kwanza tunaanza na zawadi za wahisani. Zawadi ya kwanza ni zawadi ya Dr. Neema Kiure, huyu anatokea Ernest M. Young. Na naomba tuelewe kwamba zawadi hizi tunazowapa wahisani kwa sababu leo tunatimiza miaka 10 tokea tumeanza mpaka sasa, wako wahisani ambao hawajawahi kututupa mkono, yani kwa hali na mali, wedha kwa miaka 5, kwa miaka 2. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie. Dr. Neema Kiure kutoka Ernst and Young. Zawadi ya pili kutoka kwa Abdallah Hemedi Ngoma, naomba mkewe aje kumchukulia. Zawadi ya pili ni ya Abdallah Hemed Ngoma, tunaomba mkewe aje kumchukulia. Pia Datum Company Limited, mwakilishi wao hii ni Abdallah Hemed Ngoma. Datum Company Limited. City Garden Catering, hawa wahisani wetu City Garden Catering. Tunaomba mwanakamati mmoja aje kuwapokelea City Garden. Asas Group of Companies, Ukhti Samira. Asas Group of Companies. Focus Entertainment. Focus Entertainment, mwakilishi wenu mmoja, Focus Entertainment. Naomba tuchangamke kidogo jamani. Focus Entertainment. ZBC2. ZBC2. Hao ni wahisani, lakini pia kuna zawadi za pongezi za wanafunzi bora, mwalimu bora na madrasa bora. Tunatimiza miaka 10, tunapasua kila kitu. Na tunapozungumzia wanafunzi bora, yani pale tunapochangaza michujo, Mpaka ukiona mshiriki kaja kushiriki hapa ujue kapambana kweli kweli na hachoki. Anasema mimi naenda hata nikitolewa sawa tu. Mwanafunzi wetu wa kwanza ni Bisalama Amani Saidi, zaidi ya miaka 5 yeye tuko naye. Bisalama Amani Saidi. Takbir! Takbir! Bisalma Abdallah Muhammad. Bisalma Abdallah Muhammad. Takbir! Tuchangamke kidogo jamani. Bitime Ali Abdallah, zaidi ya miaka 5. Bitime Ali Abdallah. Kama hayupo naomba tumwakilishe, yoyote anayeweza kumwakilisha. Takbir! Takbir! Zawadi inayofuata ni pongezi ya mwalimu bora. Mwalimu huyu naye hajakata tamaa kuwaleta wanafunzi wake, na sasa inatokea kila anakowaleta wanafanya vizuri zaidi alivyotarajia. Huyo anaitwa Ustadhi Kulwa Abdallah Yusuf kutoka Zainul Abidin. Naomba mkewe aje kumchukulia. Ustadhi Kulwa Abdallah Yusuf. Takbir! Zawadi ya mwalimu bora. Takbir! Ni mke lakini pia ni mwanafunzi na ana show respect. Takbir! Pongezi ya madrasa bora, Madrasat Zainul Abidin. Takbir! Naomba mmoja wapo kutoka Madrasat Zainul Abidin aje kuchukua zawadi. Takbir! Pongezi ya madrasa bora Zainul Abidin. Niwaombe mgeni rasmi Mama Shamim Khan, Mama Asha, Mama Zakia mkapumzike. Karibuni sana, tunawaomba isiwe mwaka huu tu, lakini hatujapiga picha, nitawafuata huko huko inshallah, tutapiga picha. Isiwe mwaka huu tu, miaka yote. Niombe, naomba Mama Shamim, naomba tusimame hapa na jopo la majaji, jopo la majaji, tupige picha ya pamoja. Wakati tunaendelea kupiga picha, kuna matangazo. Tangazo la kwanza, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 utakuwa na dua ya JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu. Kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu, kuombea dua watoto wagonjwa na viongozi wa dini na serikali, kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, bila ya kusahau mashindano ya Bieshe Sururu. Mashindano ya Bieshe Sururu yatakuwa City Garden tarehe 28 mwezi huu. Kina mama mujazane kama tulivyojazana hapa leo. Washiriki wa juzu 20 tunaomba mje kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Wakati huo huo naomba aliandaliwa kwa ajili ya dua ya kufunga. Aliandaliwa kwa ajili ya dua ya kufunga, tunaomba asogee mbele. Faa Media tunawashukuru sana kwa kuwepo siku ya leo. Sapoti kubwa sana mmetuonyesha. Washiriki wa juzu 20, wageni wetu wamechoka kusimama.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma lakal hamdu adada khalqik, lakal hamdu zinata arshik, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli ala ashrafil maulud wa akrami mahmud wa khaira ma fil wujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'an tuongezee imani ya Rabbi, tuondolee mitihani, utuingize peponi ya Allah. Ulisema niombeni ya Rabbi, majibu yapo jirani ya Allah. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'an ibariki Tanzania ya Rabbi, idumu kwetu amani ya Rabbi, isitoweke nchini ya Rabbi. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'an waja wako twauni ya Rabbi, tupate kuendelea ya Rabbi.
Amin. Amin. Amin ya Rabbil alamin. Amin.
Wenzetu waililia ya Rabbi, amani kuwafikia ya Allah.
Amin.
Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'an pande nyingi za dunia ya Rabbi, wapelekee amani ya Rabbi.
Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin.
Na rais wetu Jamil, uongozi wa halali ya Rabbi, azidi kutumikia ya Rabbi.
Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin ya Rabbil alamin.
Ya Allah, tumeinua mikono yetu, basi tukadhie haja zetu ya Rabbi, tuponye maradhi yetu ya Rabbi, tusafishe nyoyo zetu ya Rabbi, warehemu maiti zetu ya Rabbi, tupe pepo yako ya Rabbi, tuongoze katika njia iliyonyooka ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin ya Rabbil alamin. Amin ya Rabbil alamin. Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Alhamdulillah. Amin. Waalikwa jamani, sio heshima kabisa, mgeni rasmi hajaondoka, sisi tushatafuta njia tunaondoka. Tusubiri mgeni rasmi aondoke na sisi ndio tutafute njia tuondoke. Kiukweli, okay. Kwa niaba ya taasisi ya UMAIF, washiriki wote naomba msiondoke. Lakini kwa niaba ya taasisi ya UMAIF leo tuko tunatimiza miaka 10. Wallahi sina isipokuwa na washukuru.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.